Sasa katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu unaendelea. Tunaendelea na ujumbe wa jana, tunakwenda kumalizia. Napenda kumalizia ujumbe wetu wa jana, na ninaona kuna hali ya tofauti kabisa ambayo Mungu anaenda kuwahudumia watu wake leo kwa namna ya tofauti sana. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakumbuka jana tumejifunza nini? Mama, wewe mwenyewe tumejifunza nini jana? Kichwa cha ujumbe kilikuwa kinasema jana. Usiangalie Biblia. Nakumbuka tumejifunza nini jana? Kichwa cha ujumbe kilikuwa kinasemaje? Ulikuwepo jana? Leo ndio umekuja, siku zote hujaja. Lakini muumini wapo. Kichwa cha ujumbe jana kilikuwa kinasemaje? Usiangalie kwenye Biblia au kwenye daftari yako. Haleluya. Subiri jibu la Mungu mpaka dakika ya mwisho. Subiri jibu la Mungu mpaka dakika ya mwisho. Na Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kusubiri, ziko changamoto nyingi za kusubiri, na watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kusubiri, na wengi wametafuta njia za mkato, wametafuta majibu ya haraka, na matokeo yake wameangamia, wamepata shida, wengine wamekuwa na mateso ya kudumu kwa sababu wameshindwa kusubiri majibu ya Bwana. Anasema katika hili, hakika siwezi kuendelea kusubiri, siwezi kuendelea kusubiri. Hata mtumishi wa Mungu Ibrahim pamoja na Sara, Ibrahim alifika hatua akawa amechoka, na baada ya kuchoka na Sara naye mkewe, Sara alichoka akafika mwisho, na alipofika mwisho Sara akachukua maamuzi magumu, akamwambia mumewe Ibrahim ya kwamba kwa kuwa sasa katika mazingira tuliyonayo, hatuna uzao, hatuna mrithi, na kwa kuwa hatuna mrithi, ni bora umuingilie mjakazi, yaani muingilie mfanyakazi, ili mradi tupate mrithi. Bwana tusaidie sana. Na Ibrahim bila kutulia, bila kutafakari, akachukua hatua ya namna hiyo. Na baada ya kuchukua hatua ya namna hiyo, kumwingilia yule mjakazi, kaenda kuzaliwa kijana anaitwa Ishmael. Na mpaka leo ukifuatilia utaona mpaka leo lile teso mpaka leo limesimama, na wamekuwa mwiba mpaka leo. Lakini kwa sababu ya mtu ambaye aliyeshindwa kuvumilia, Wameshindwa kusubiri. Bwana tusaidie sana. Unapoona watoto wa mama mdogo, nafikiri unaelewa chanzo chake kilianzia hapo. Watoto wa mama mdogo, si mnaelewa? Ambao wanavaa ugali kichwani, anakuwa na ugali kichwani. Nafikiri mnaelewa. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu walishindwa kuvumilia, walishindwa kusubiri. Nataka nizungumze na wewe leo ya kwamba hata kama uko katika mazingira mbalimbali, uko katika hali yoyote ile, uko katika mapito mbalimbali, ni bora uendelee kusubiri jibu la Bwana mpaka dakika ya mwisho. Itakuwa ni bora kuliko kutafuta njia ya mkato. Ni hatari. Hebu mwambie jirani yako, ni hatari. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Hebu tuone Yesu anasemaje hapa. Kitabu kile cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Mathayo, Pastor Zakayo, unaweza kusoma, mtumishi wa Bwana. Soma tu, sauti yako iko vizuri. Kata mtumishi wa Bwana vizuri kabisa.
Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Utakapofanana na wanawali 10
waliotwaa taa zao
waliotwaa taa zao
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano wao walikuwa wapumbavu
na watano wenye busara.
Na watano wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao,
Wale wapumbavu walizitwaa taa zao,
wasitwae na mafuta pamoja nao,
wasitwae na mafuta pamoja nao.
bali wale wenye busara
Bali wale wenye busara, sema wenye busara.
Wenye busara.
Bali wenye busara. Nataka wote tuwe tunazungumza. Sema bali wenye busara.
Bali wenye busara.
Ehe.
Walitwaa mafuta katika vyombo vyao
Walitwaa mafuta katika vyombo vyao
pamoja na taa zao.
Pamoja na taa zao.
Hata bwana harusi alipokawia,
Hata bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wote wakasinzia wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane,
Lakini usiku wa manane
pakawa na kelele,
pakawa na kelele,
haya bwana harusi,
haya bwana harusi,
tokeni mwende kumlaki.
Tokeni nendeni kumlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
wakazitengeneza taa zao.
Wakazitengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara. Sema wale wapumbavu. Unaposikia wale wapumbavu, yani wale ambao wanashindwa kusubiri majibu ya Bwana, hao wanaitwa wapumbavu. Sema wapumbavu. Hebu muangalie jirani yako, alafu muulize, wewe ni mpumbavu? Mwangalie tu na usiogope. Muulize, wewe ni mpumbavu? Muulize, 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 muangalie, usiogope. Muangalie uwe serious kabisa. Haya, ngoja nikuangalie mama mchungaji. Haya, niulize. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka tujifunze kitu hapa. Je, wewe ni mpumbavu?
Huwa wanakuwa na mawazo ya kuwashawishi hata wale ambao sio wapumbavu ili waafikiane na upumbavu wao. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani mpumbavu ndani yake iko roho ya ushawishi ya kumshawishi mwenye busara ili afikie hatua na yeye kuwa mpumbavu kama yeye, kwa sababu anashindwa kusubiri. Jiulize ndani ya maisha yako, yako mambo mangapi ya hekima na busara ambayo yamesimama katika maisha yako na umeona matokeo, umeona majibu ya Mungu, wewe mwenyewe umekuwa na ushuhuda wa majibu ya Mungu. Lakini tafakari katika mambo madogo madogo ambayo unayokutana nayo, yale madogo madogo, je, yanafika hatua kuyafuta mabaya yote? Yaani yale mazuri yote yanafutwa na mambo mabaya, yanafutwa na mambo madogo madogo mabaya tu ya kawaida kawaida yanafutwa. Bwana tusaidie sana. Siku moja nilikuwa ninasuluhisha ndoa ya mtu fulani. Mungu alikuwa amesema nami, na alikuwa amesema nami katika ile ndoa, na wakawa wamefika hatua ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Kamaita mwanamke, na tulikuwa tunasali wote. Nilipomuita nikaanza kuzungumza naye. Nilipokuwa nazungumza naye, nikamwambia, alipokuwa anazungumza mabaya ya mume wake, anasema mume wangu ana mabaya haya na haya na haya na haya, mabaya mengi akayazungumza. Nikamwambia nimemaliza, akasema ndio. Nikamwambia katika mabaya yote ambayo uliyozungumza, je, hakuna hata siku moja aliwahi kufanyia jambo jema? Nikamwambia mazuri ni mangapi? Hesabu ni mazuri. Akasema mazuri ni mengi kuliko mabaya. Nikamwambia kama mazuri ni mengi kuliko mabaya, kwa nini umefikia hatua ya kusema? Maana alizungumza neno moja akasema, nikiona ninashindwa naamua kwenda kudanga. Yaani mtu aliyeokoka anasema anaenda kufanya, anaenda kudanga. Anasema lakini kwa huyu hata iweje siwezi mimi kumsamehe na sitaki hata kumwona. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nikazungumza naye kwa kina. Nilipozungumza naye kwa kina, nikashangaa macho yake yanaanza kutoa kuashiria machozi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ndugu zangu, ninapozungumza kwa habari ya kusubiri, sio kwamba sijui kama kuna mambo ambayo hayajakuumiza. Najua kuna mambo yamekuumiza, lakini ndani ya mambo yaliyokuumiza, ili uende mbinguni Lazima ukubali kusubiri na ukubali kuachilia. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu usipoachilia, endapo alikuumiza, usipoachilia huo mzigo utakutesa mpaka unaingia kaburini. Na ukikutesa mpaka kuingia kaburini, alafu na uzima wa milele huwezi kuingia. Kuna faida gani? Bwana tusaidie sana. Hebu tujifunze kusubiri. Mimi unayeniona nimeumizwa. Nimeumizwa na watu wengi, lakini nimejifunza kuachilia. Niliumizwa mpaka na watumishi. Bwana tusaidie sana. Tena kuumizwa kweli kweli. Lakini ndani ya kule kuumizwa nimejifunza, ninapoachilia nimekutana na neema kubwa ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Nimekutana na neema kubwa ya Mungu kwa sababu ya kuachilia. Alafu namwambia Mungu, hata katika hili najua utanivusha. Bwana tusaidie sana. Unaoneje? Nitoe mfano halisia. Nitoe mfano wa Pastor Zakayo. Naomba simama. Bwana tusaidie sana. Kwa mfano huyu hapa sasa tumekuja kuhubiri hapa. Alafu unahubiri mpaka inafika mwisho wa mkutano. Napomaliza, alafu mchungaji asubuhi na mapema anakimbia, anafunga mlango wake, alafu anaondoka, anakuacha. Na amekuweka gesti. Alafu na gharama zote za gesti zote zinakuhusu wewe. Mwenyeji wako amekimbia. Unanionaje hiyo? Utakuwa na maumivu kiwango gani? Afu gharama kubwa zaidi ya 280,000 na kitu. Alafu wenye gesti wanachukua mizigo yako, mabegi yako wanachukua, wanayafungia, wanasema mpaka utakapolipa mpaka senti ya mwisho. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nirudi kwako wewe mwanamke. Najua ndani ya moyo wako kuna mambo umekutana nayo, na mambo uliyokutana nayo imefika hatua umeshindwa hata kumpa mume wako haki yake, kwa sababu ya maumivu. Na sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananipeleka mpaka huko, lakini kuna watu ambao wamekuwa na machungu ndani ya mioyo yao. Ni yale machungu yamesababisha ndoa kuvunjika, yamesababisha ndoa kuvunjika, yamesababisha ndoa kuwa na mafarakano, ndoa zimekuwa na changamoto, na watu wanalia kwenye ndoa, watu wanajuta kwenye ndoa, watu mpaka inafikia hatua anasema ni bora kama nisingezaliwa. Bwana atusaidie sana. Ninazungumza na wewe, nazungumza na wewe, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, maana najua hatua uliyofikia, na Baba anataka ufike hatua mahala pa kuachilia. Uachilie ili utembee katika mpango wake, maana usipotembea katika mpango wake, madhara yaliyoko mbele yako ni makubwa, hata kama unajifariji. Bwana tusaidie sana. Tujifunze kwa Hawa.
Kuwapa mafuta hayo, bali walimwambia mafuta tulionayo yanatutosha sisi. Wakachukua hatua, wakaenda, lakini tayari bwana harusi alikuwa amekwisha kufika. Bwana tusaidie sana. Yako mambo ambayo yanatafuna maisha ya watu ya kiroho. Badala ya maisha ya kiroho kusonga mbele, mtu ifikie hatua atembee kati ya makusudi ya Mungu, atembee kati ya ramani ya Mungu. Amefika hatua, watu wamefika hatua wametembea katika mpango wao, ndio maana hawafanikiwi, kwa sababu wamechoka kusubiri. Mungu atusaidie sana. Kuna mwanamke yuko hivi, alipoteza nguo yake ya ndani na yuko hapa. Naomba nikimaliza uje unione. Nguo yako ya ndani ilipotea, na baada ya kupotea hiyo nguo ya ndani, matatizo ndipo yalipoingia kwenye ndoa yako. Mungu anaona hali ulionayo, anaona chanzo cha matatizo yako, anaona yale unayokutana nayo. Kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, yote uliotamkiwa yote kwa moto wa Roho Mtakatifu, na yote maagano yaliyofanyika ili kuyaharibu maisha yako, kwa moto wa Roho Mtakatifu Bwana ateketeze yote. Na kuanzia leo historia ya maisha yako Bwana ibadilishe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Amen.
pokea kufunguka.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unakutana na jambo lolote, usiache imani, usitikisike katika imani, na usifike hatua ukawaza ukamkosea Mungu. Bali ya changamoto hiyo imebeba makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 15. Tunaona mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo. Ibrahimu hapa amefika hatua amechoka. Amechoka. Kwanza mstari wa kwanza, karibu.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Neno la Bwana likamjia Abrahamu
katika njozi likinena,
katika njozi likinena,
usiogope Abrahamu,
usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu,
Abrahamu akasema, e Bwana Mungu,
utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
utanipa nini na hali naenda zangu hali sina mtoto? Yaani ninaenda, mimi nimechoka, mimi ni mzee, utanipa nini Mungu? Inawezekana yako mawazo nasema ni kweli nimedumu katika imani kwa muda mrefu, lakini mbona kama kuomba na sadaka na mambo mbalimbali nimeyafanya, lakini mbona sioni matokeo? Abrahamu anasema utanipa nini? Mimi naenda zangu. Hali ya kata tamaa. Endelea mtumishi.
Anasema, nami naenda zangu hali sina mtoto,
Naenda zangu hali sina mtoto.
na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri
Anasema atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Bwana tusaidie sana. Unajua katika nyumba ya Ibrahim, Ibrahimu alimchukua kijana mmoja Eliezeri aliyekuwa yuko pale kwa Ibrahim, na katika mtazamo wa Ibrahim, kwa sababu akimwangalia Sara umri wake umekoma, yani haingii kwenye siku zake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ibrahimu naye ni mzee, lakini Ibrahimu anafika hatua anatazama kwa macho ya nyama, ambayo leo watu wanatazama kwa macho ya nyama. Anapotazama kwa macho ya nyama, anachukua maamuzi yasiyo sahihi. Anapochukua maamuzi yasiyo sahihi, yale maamuzi ndani yake kumbe yamebeba matatizo. Usichukue maamuzi yasiyo sahihi. Ibrahimu kwa mtazamo anasema kwamba huyo Eliezeri ndiye ambaye atakayerithi mali zangu. Lakini hapo sikiliza jibu la Bwana. Bwana anasemaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena la mtumishi wa Bwana.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Tazama hukunipa uzao,
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Neno la Bwana likamjia likinena,
huyu hatakurithi,
huyu hatakurithi,
bali atakayetoka katika viuno vyako.
bali atakayetoka katika viuno vyako. Haleluya!
Amen.
Atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani hata kama jambo ni gumu la namna gani, lakini ukiamini ya kwamba Bwana, najua ipo siku ya kujitokelezea.
Amen.
Ipo siku leo ninaishi maisha haya, leo ninadharaulika, leo ninabezwa, leo ninaonekana sifai, leo niko chini, kila mtu ananidharau, lakini najua ya kwamba Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Majitu yanayomjua Mungu. Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Bwana tusaidie sana. Hebu tambua kwamba tunaye Mungu awezaye kubadili historia ya mtu. Bwana asifiwe sana. Nikutana mtu mmoja amechoka, sema amechoka. Pokutana yule mtu amechoka kweli kweli, ameisha. Ndugu zake wamekusanyika, wanasubiri kama muda wote huyu jamaa anaondoka amekufa. Haleluya! Ukimwi umemtafuna, ameisha, amekongoroka, amebaki mifupa. Bwana asifiwe sana. Yule jamaa mpaka anasema, mtumishi wa Mungu, sikujua kama nina mkia. Kama rafiki, wewe una mkia? Akasema, mpendwa, ni wewe ndugu yangu, rafiki yangu, na wewe una mkia? Nikamwambia hapana, hapana, hapana. Kama mimi sina mkia. Akasema, kinachofanya mkia leo uonekane wewe una mkia kwa sababu ya nyama hizi. Hizi nyama, hizi steki ndizo zinazokufanya uonekane kwamba ndio maana unasema una mkia, lakini una mkia. Kama mimi nasema ndio. Akasema na mimi nina mkia. Anasema sikujua, lakini baada ya nyama kuisha, mwili umechomoroka, nimejua kumbe nina mkia. Yule jamaa akasema, hebu vua suruali. Nilipovua suruali, wapendwa, aisee, kumbe mtu ana mkia. Hebu mwambie jirani yako una mkia. Hebu mwambie jirani yako, mwambie una mkia wewe. Mwangalie, mwambie una mkia wewe. Hawezi sema. Sema una mkia wewe. Kinachoficha mkia ni hizo nyama ulizonazo. Nyama zikiondoka, mkia utauona.
Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Aisee, nilipovua ile sura ile jamaa, aisee, kumbe mgongo umeshuka, umeshuka, huku umeshuka hivi. Kinachozuia wapendwa ni steki. Usijivunie afya ulionayo leo. Usije ukamwasi Mungu kwa sababu ya afya, kwa sababu ya usuli, kwa sababu ya mazingira ulionayo. Lakini watu wanamwasi Mungu kwa sababu ya afya. Akiona anakula udaga anafurahi, akiona anakula ugali, anakula chipsi, anajiona mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe. Hata mwenyewe, hata akitembea anabadilisha, hata mikono atajiweka namna hii. Lakini subiri akongoroke. Nguruwe pori mnamjua? Nguruwe pori. Wangapi wanamjua nguruwe pori? Nguruwe pori. Yule nguruwe pori yule meno yake yalifanyaje? Yametoka namna hii. Yaani hacheki, lakini nguruwe pori, yaani ukimtazama mtu anaonekana kama anacheka, meno yamefanya, meno yametoka hivi. Yametoka. Bwana Yesu sana. Hata wewe leo kama utakataa kutembea ndani ya mpango wa Mungu, iko saa mpendwa ambayo utafika hatua utakongoroka, utaisha. Bwana tusaidie sana. Tusijivunie kwa maisha tuliyonayo. Jivunie unapokuwa ndani ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Haleluya. Na huyo unayemdharau leo, huyo unayemdharau leo, huyo unayemdharau, unayemwona hafai leo, huyo ndio ambaye atakayekutoa. Bwana tusaidie sana. Leo sinamdharau, leo sinamwona hafai. Kuna jamaa mmoja alimtembea kikosi, nilishuhudia leo. Kanitemea kikosi, kasema wewe maskini wa kutupwa, huna mbele wala nyuma. Lakini sasa hivi anayeomba hela ni mtumishi wa Mungu, mara ananiita mtumishi, mara mchungaji, mara shemeji, majina yote. Bwana tusaidie sana. Usimdharau mtu hata ukiona hana kitu, usimdharau. Yuko anamuonyesha mchungaji jana message, amesha hebu kaichukue ile simu, anasema utashangaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba chaji hii, chaji hii. Bwana tusaidie sana. Usimdharau mtu, usimdharau mume wako hata ukiona hana kitu. Usimdharau mkeo hata kama ukiona kwamba machoni pako unaona kama kufai, lakini huyo ndio mwenyewe. Mbona hapa mna watu wengine wamejaa dharau, yani dharau, dharau, dharau. Acha dharau bwana. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Usimdharau mtu, maana ukimdharau hujui kesho yake. Bwana tusaidie sana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza sema maisha ni karata. Maisha ni nini wapendwa? Karata. Karata maisha. Karata tu. Na sikumdharau mtu leo, afu huyo ndio unashangaa. Hebu soma message zote hizi. Soma, msikilize. Lakini aliitemea kikozi usoni.
Zinasema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, hali mbaya, okoa jahazi, tumelala njaa jana. Jamani watumishi, mnaendeleaje? Mtumishi, hali mbaya huku, msaada wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, hali mbaya, jana tumelala njaa, yani hatuna kitu, msaada wako tusaidie.
Nyingine.
Mtumishi, hali mbaya, msaada wenu.
Mwinjilisti huku njaa. Mwinjilisti ubarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, msaada wako huku njaa kali, okoa jahazi. Mtumishi, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Pastor mtarajiwa, okoa jahazi hapa, tusage mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, tuna hali mbaya, okoa jahazi, hatuna kitu kabisa. Shemeji mwinjilisti, wajomba zako wana njaa hapa, haiwezekani wafe na njaa wakati wana mjomba wao mwinjilisti. Afya, fanya mpango. Mtumishi, na kusikiliza na kusikilizia. Bwana Yesu apewe sifa. Shemeji, okoa jahazi hapa, okoa jahazi mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini alinitemea kikohozi usoni. Anasema maskini wa kutupwa, huna mbele wala nyuma. Bwana msaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kumdharau mtu, acha kumbeza mtu. Kama una nafasi, anguka mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya wapendwa, haleluya wana wa Mungu. Usimdharau mtu, kaa na Mungu vizuri, mtumikie Mungu kwa uaminifu, jitunze, jithamini, jiheshimu. Bwana asifiwe sana. Ukiona umeamka asubuhi, anguka mbele za Bwana, mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana asante. Ibrahimu akiwa amefika mwisho, amekata tamaa. Naomba malizia mtumishi wa Mungu uone vipaji.
Biblia inasema akamleta nje akasema,
Akamleta nje akasema,
tazama sasa mbinguni,
tazama sasa mbinguni,
kazihesabu nyota,
kazihesabu nyota,
kama ukiweza kuzihesabu.
kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaonaje maneno haya ambayo Mungu anasema? Kumbe wapendwa, kama tutasubiri jibu la Mungu mpaka dakika ya mwisho, Mungu wetu yupo. Mungu atatuvusha. Leo Pastor Zakayo uko mahala hapa, kwa mtazamo watu wanaweza kucheka, wasema kanisa na ukabatiziwa na jina kabisa, kanisa la mabati, chini juu mabati. Lakini hii ni hapa unapita tu, mbele iko saa ambayo historia yako ya utumishi wako itabadilishwa. Mungu atakutoa hatua moja, atakuweka hatua nyingine, lakini uwe mvumilivu, uwe mvumilivu, tunza uaminifu, dumu katika imani bila kumdharau mtu. Hao washirika wachache ulionao, jivunie nao kuwa nao, waombee, watembelee, wasaidie. Haleluya! Kwa kadri Mungu anavyokuwezesha fanya. Ipo saa mtumishi wa Mungu na wewe mwananchi atatokea. Haleluya. So unaona mimi ni kidogo mwananchi yupo, sio sana lakini yupo, yupo. Bwana msaidie sana. Wewe ni mnene, mimi niko mwembamba. Haleluya. Kwa mwembamba sana. Lakini kwa sababu ya kudumu katika imani, kuendelea kumsubiri Bwana hata wakati wa changamoto, wakati wa mapito magumu, lakini hatukufika hatua ya kumwacha Bwana. Na jambo jingine la msingi, uwe na utumishi uliotukuka kwa watumishi wenzako. Uwe na utumishi uliotukuka Sana. Wewe kama muumini, hakikisha maisha yako unakuwa na mahusiano mazuri na waumini wenzako, unakaa nao vizuri, unakuwa na lugha nzuri, unakuwa na urafiki ulio mzuri kwa watumishi, kwa washirika wenzako. Na wewe kama mchungaji ni kuhakikisha kwamba wachungaji wote unakuwa nao karibu, unajenga mahusiano nao mazuri, unakuwa mwaminifu kwa viongozi wako wote waliokutangulia. Utajikuta kila siku unaendelea kupanda. Bwana tusaidie sana. Mimi nampenda sana mchungaji wangu. Bwana tusaidie sana. Nasikia wapendwa, yaani mimi mchungaji wangu, yaani baraka unaponiona hivi ni kwa sababu ya mchungaji wangu. Nampenda mchungaji wangu. Haleluya. Wapendwa, nafanya nini? Nampenda mchungaji wangu. Namthamini mchungaji wangu. Na huwa ninatamani chochote ninachokula na mchungaji wangu ale. Bwana msaidie sana. Na nimeona ninapofanya hivyo, nimeshuhudia akiomba maombi mazito, maombi ya kipekee. Bwana tusaidie sana. Na kwa kweli nimekuja Kahama nikasema kwa namna yote niko Kahama, ninapotoka hapa lazima nichukue mchele wa baba yangu mchungaji wangu. Yaani lazima nimpelekee mchungaji wangu mchele. Haleluya. Mimi natamani anibariki. Na ninyi Mungu amewapa mchungaji, amewapa na mama mchungaji. Hawa ni watu wa kuwathamini. Hapa nilipo kwenye baraka. Baraka haziko sehemu nyingine yoyote ile. Baraka inatokana na mzazi. Ukimpenda mzazi wako, ukimjali mzazi wako, ukimthamini, utashangaa muda wote atakuombea. Haleluya, haleluya. Yaani tamani wakati mwingine, yaani hata tu kila vizuri tu, pengine umepata kakuku, tamani jamani, yaani uwe unatafakari hivi, mimi hivi ninapokula hivi, baba yangu amekula. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na ukimdharau baba yako, na wewe ipo siku hata usipoingia kwenye utumishi, watoto wako watakupiga kona. Na utalia utasema, na walaani nyinyi hamtaki mimi kunisaidia. Kumbuka mchungaji wako alimfanyia nini. Kumbuka baba yako mzazi, wazazi wako. Kile ulichowapandia wazazi na ndicho utakachokivuna. Bwana asifiwe sana. Na nimekuwa nikiongea hata na mchungaji wenu, mchungaji wenu mshahidi. Nilikuwa nikizungumza naye, kaambia ukitaka kufanikiwa, nilikuwa nimwambia huyu hapo mshahidi. Na nimezungumza naye mara kadhaa, nikamwambia baraka zako ziko kwa Pastor King. Si ndio Zakayo? Nimemwambia mara kadhaa, kaambia baraka zako zote ziko kwa Pastor King. Maana yeye ndiye ambaye aliyekusimika. Si mnakumbuka watumishi wa Mungu? Ndiye aliyekupaka mafuta. Yale mafuta ndio yako kwa yule mzee. Ukitaka kuinuka kuwa na kanisa kubwa, mahusiano na nani? Na Pastor King. Hiyo ndio siri iko hapo. Haleluya. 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 Mimi nafundisha kibibilia. Sifundishi ya kwangu. Na natamani Zakayo ufike mahala. Yaani Pastor Kingu, kiongozi wako wa jimbo, toa zaka vizuri kwa uaminifu kwa viongozi wako. Yaani kwa sababu zaka yako kama hujaingia jimboni, zaka yako lazima iende wapi? Iende kwa Pastor Kingu. Yule ndio baba yako. Haleluya. Na nyinyi lazima mtoe zaka kwa uaminifu ili mkutane na baraka za Mungu.
Amen.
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 Wapendwa, mbona hiyo sasa mmenyoa? Sasa Sasa tena haya mahubiri gani? Haya ndio yenyewe. Haya ndio yenyewe. Haya ndio yenyewe. Sasa nataka ubarikiwe, ubarikiwe bila kuonyesha njia. Ubarikiwe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. 18. 18 Mwanzo. 18 Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake
Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake,
mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na
Akainua macho yake akaona, tazama,
tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
watu watatu wamesimama mbele yake.
Naye alipowaona alipiga mbio
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki,
kuwalaki, akainama mpaka nchi,
akainama mpaka nchi,
akasema, Bwana wangu,
akasema, Bwana wangu,
kama nimeona fadhili machoni pako,
kama nimeona fadhili machoni pako,
na kuomba usinipite
na kuomba usinipite
mimi mtumwa wako.
mimi mtumwa wako.
Na yaletwe basi maji kidogo,
Yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu,
mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu,
mkapumzike chini ya mti huu,
nami nitaleta chakula kidogo,
nami nitaleta chakula kidogo. Sema chakula kidogo, yaani ukarimu.
Chakula kidogo.
Mwambie jirani yako ukarimu.
Karimu.
Ukarimu na siri wewe.
mkaburudishe moyo.
Mkaburudishe moyo. Leo iko na mtumishi wa Mungu, hebu punga mkono juu. Leo kanitumia vocha huyu bwana huyu. Huyu bwana kanitumia vocha leo hii. Amenitumia vocha. Ufanikiwe sana. Hebu punga tena mkono bwana. Ufanikiwe sana. Lakini baadaye nataka tuongee. Haleluya. Haleluya. Katuma vocha. Kwa nini asibarikiwe mtu kama huyu? Kwa nini asifanikiwe katika mambo yake? Kwa sababu kile unachokipanda, unapopanda lazima uvune. Hebu tuone hapa Ibrahimu imekuwaje?
Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Fanya kama ulivyosema.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara,
Akaenda hima hemani.
akasema, himiza vipimo vitatu vya unga laini, ukande ufanye mikate.
Ufanye mkate.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini,
Yaani kwenye ng'ombe
akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi,
aliye laini mzuri, akampa mtumishi,
naye akaimiza kuiandaa.
naye akaimiza kuiandaa.
Akatoa siagi na maziwa
Akatoa siagi na maziwa
na ndama aliyoiandaa,
na ndama aliyoiandaa,
akawaandikia mbele yao.
akaiandaa mbele yao,
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
nao wakala.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Akasema, yumo hemani.
Yumo hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu,
Akamwambia, hakika nitakurudia mwakani wakati kama huu.
tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara mkeo atapata mwana wa kiume, sio mwana wa kike, mwana wa kiume. Hapo nafikiria, ngoja tu nizungumze tu kawaida. Nafikiri Ibrahim sio alikuwa Msukuma. Eti alikuwa Msukuma. Maana alikuwa jamaa, alikuwa na ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe. Sio alikuwa Msukuma huyu. Haleluya.
Amen.
Si Masai. Amen.
Amen.
Lakini ule ukarimu wa kutoa kitu kilicho bora kwa Bwana, Mungu akatengeneza muujiza, wale wageni wakatamka. Naenda kumalizia.
Usiondoke. Wale wageni walishindwa kujizuia, wakatamka kwamba mwakani wakati kama huu Sara mkeo atashika nini? Mimba, na atakuwa nini? Na mtoto. Nini? Amekula, amefurahi. Nasema mtu akila kifurahi, lazima limtoke jambo.
Amen.
Haleluya. Sikiliza. Nani alishawahi kumwona mchungaji? Ninyi wote hapa sisi ni waumini, si ndio? Mchungaji yani amekutembelea nyumbani. Baada ya kutembelea nyumbani, haya, mmekula vizuri, baada ya kula vizuri amefurahi sana, waombea baraka. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki, nawaombea, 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 nawaombea. Alafu anapotoka, anatoka hivi, alafu anamwambia mchungaji, njoo bwana, samahani kidogo, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Alafu unaingiza mkono mfukoni mwako. Alafu unamwambia hii mtumishi wa Mungu naomba leta mkono basi. Mtumishi wa Mungu basi hii naomba utakuta njoo. Yaani yale maombi ya mwanzo anafanya nini? Unashangaa ana kazi, anaanza kuomba upya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Unashangaa anatamka, asema Bwana mkumbuke, kumbuka kazi. Hakuombea kazi, lakini ashakula. Lakini baada ya kuona kitu kingine, yaani hapa na kazi, Bwana bariki kazi zake, watoto wake na nini na nini. Kuna kitu cha ziada amekifanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini watumishi wanarudia tena? Kwa nini aseme abarikiwe au nyamaze tu sasa shukuru? Lakini kuna kitu cha ziada. Hebu fanya kwa Bwana kwa uaminifu. Jitunze, jipende. Mwambie Mungu kwa namna yoyote niko tayari kuendelea kusubiri. Hata kama ninapita kwenye mapito magumu, hata kama kuna mlima wowote, lakini Mungu nipe roho ya uvumilivu. Funika macho yako. Funika macho yako. Mkono mmoja weka kifuani na mkono mwingine nyosha kidogo tu, kidogo tu hivi. Alafu weka macho yako, sema Bwana Yesu, naomba nisaidie ndani ya maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba nisaidie ndani ya maisha yangu.
Hakika ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Hakika nakupenda Mungu kutoka ndani ya moyo wangu.
Naomba nisaidie, naomba niwezeshe, naomba nitie nguvu kwa namna yoyote ile, kuanzia leo, kwa safari niliyoianza.
Naomba nisaidie, naomba niwezeshe, naomba nitie nguvu kwa namna yoyote ile, kuanzia leo, kwa safari niliyoianza.
Yesu Kristo, nipe roho ya uvumilivu, nipe roho ya subira, hata kama nitakutana na changamoto yoyote, naomba nisaidie niwe na roho ya subira.
Yesu Kristo, nipe roho ya uvumilivu, nipe roho ya subira, hata kama nitakutana changamoto yoyote, naomba nisaidie niwe na roho ya subira, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, panda roho ya subira, panda roho ya subira ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo, kuanzia leo, panda roho ya subira, panda roho ya subira ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Na yale yote ninayokutana nayo, naomba univushe, naomba univushe.
Na yale yote ninayokutana nayo, naomba nivushe, naomba nivushe.
Niko tayari kuendelea kusubiri jibu lako mpaka dakika ya mwisho.
Nipo tayari kuendelea kusubiri jibu lako mpaka dakika ya nisaidie, nisichoke, nisaidie, nisichoke, nisikate tamaa,
Nisaidie nisichoke, nisaidie nisichoke, nisikate tamaa, hata kama nitakutana na milima.
hata kama nitakutana, nisaidie, nisichoke, katika jina la Yesu.
Nisaidie nisichoke, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Weka mkono wako kifuani hivyo hivyo nikuombee. Yesu uliye mwema, uliye mkuu, uliye mshindi, uliye mfalme wa wafalme, uliye Bwana wa mabwana, na kushukuru kwa ajili ya wana wako hawa. Tumejifunza neno lako la kusubiri.
Subiri jibu lako mpaka dakika ya mwisho. Kama wanadamu tunakutana na changamoto, kama wanadamu tunafika mahala tunachoka, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba damu yako ya thamani. Jehova, damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, Jehova, ikanene mema juu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, nawaleta wana wako wote, kila aliyekuwa amefikia hatua yoyote ya kuchoka kwa namna yoyote ile, naomba Bwana Yesu mtie nguvu, naomba Bwana Yesu mtie nguvu, naomba muonekanie, naomba mvushe katika pito lolote ambalo amekuwa analipitia. Yesu, Yesu, ukatengeneze njia mahala pasipokuwa na njia, ukatengeneze njia, ukatengeneze njia kwa jina la Yesu. Mlima huu Yesu ukauvunje, ukaandike historia mpya kwa mwanamke huyu, kwa mwanaume huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa mtumishi huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku zote kila ninapokuomba nimekuona, nimekuona, nimekuona ukileta majibu. Nimeshuhudia majibu yako kwa namna ya ajabu. Nakumbuka Yosefu alipokuwa amechoka, amekata tamaa, anaona kifo mbele yake, alipokuwa amekomoroka maisha kwa sababu ya ukimwi, lakini Yesu tulipokuita ulishuka ukamponya. Mpaka leo miaka 14, mpaka leo ni mzima, hana chemchemi yoyote ya HIV, yeye, mke wake na mtoto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakumbuka Omari pale Mwadui, yeye, mke wake, mtoto wake walikuwa wameisha, walikuwa na HIV, uliwaponya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natamka, leo natamka, leo natamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe ugonjwa wa aina yoyote, ugonjwa wa aina yoyote, nguvu ya aina yoyote, pepo la aina yoyote, mzimu wa aina yoyote, kwa jina la Yesu ninakuapesha kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, milima yote ikasambae, milima yote ikasambae, ikasambaratike, ikasambaratike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka kuinuliwa kwa wana wako, watoto wako wa kiume na wa kike. Yesu, kumbuka vyanzo vya mapato yao yote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kesho tunaanza somo moja muhimu sana. Niendelea kumwomba Mungu, nikuahidi kwamba fundishe somo la Roho Mtakatifu, lakini endelea kumwomba Mungu, lakini bado kuna kitu kingine kinapiga kelele ndani ya moyo wangu. Somo moja la kipekee sana linalosema maono na ndoto. Sasa naendelea kutulia mbele za Bwana ili kile ambacho Mungu alichokusudia, kama anataka nifundishe somo la Roho Mtakatifu, basi jina lake libarikiwe. Na kama Bwana anataka nifundishe somo la ndoto na maono, kwa sababu wako watu wengi wanateswa na wako watu wamefungwa, wako ni vifungo mbalimbali, kwa sababu wengine wamefungiwa kwenye ndoto. Alipoota ndoto fulani, ile ndoto shetani akamfunga nayo, na Wa mahangaiko na biashara, uchumi, ndoa zimekuwa zikifa na kuharibika, watoto wamekuwa watoto wenye changamoto kubwa. Kumbe alifungiwa kwenye ndoto. Hebu naomba niombee. Mungu akinipa neema, natamani.